So guys, hapa ninatuma mzigo uende Migori. Aki guys, this is my friend ako Saudi Arabia na leo nimeumwa na kichwa sana yani juu yake. Nimemtayarisha, nikamfanyia kila kitu, tukakuwa disappointed kwa hizo ofisi zao zenye huwa wanatuma mizigo, niko peke yangu, kuna mtu wa kubeba. Na singe disappoint rafiki yangu juu mi ni team strong na najua what really happens there na maybe vile watu wanakoniwa na watu wao. So mi nikasema at least acha nisuffer, lakini at least akuwe on a safe hands.
Migori town. Nimesema town.
So nagoja hizi vitu zote kwa sababu kuna manguo nagoja zifike aniambie vile zilikuwa. Yeah, so guys, enjoy the rest of the video. Hapa ni kwa shopping vile nimemshopia. Hi guys, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. So guys, nilikuwa nimetumwa na one of my friend mwenye ako Saudi Arabia, sitamtaja jina yake. Alikuwa amenituma nguo za watoto, nikaenda Eastleigh nikamfanyia shopping za nguo za watoto wake za Christmas. Akakuja tena akanituma niweze kufanya ka shopping kidogo, ndiposa niweze kutumanisha hizo vitu pamoja na ka shopping. So hapa mali mnaona niko Naivas, alikuwa amenituma kwanza, nilienda nikamfanyia window shopping ya Naivas ya hapa Kasarani, alafu nikamtumia hiyo shopping list, alafu sasa yeye akaenda aka shortlist, akaniambia vitu zenye anataka. So akaniambia za pesa zenye anataka. So leo hii ndio niko hapa shopping. Alikuwa amenituma sabuni ya 189 ya 1 kg na ilikuwa Ushindi. Vile nilikuwa nafanya window shopping, hiyo ndio niliona iko cheap pale Naivas supermarket. Alikuwa amenituma pia sabuni ya powder. Nikanunua Ariel, Ariel pia ndio ilikuwa bei rahisi. Akanituma sukari kilo 2. Hapa nachukua sukari, sukari ni 430, that is 2 kgs. So nikachukua sukari kilo 2, kilo 4 vile alikuwa ameniambia. Si ndio hizo nimewaonyesha. Unajua mimi natakanga kuonyesha mtu zile vitu zenye nimenunua. Aya, hapa sasa ndio kumeingililia kizungumkuti. Alikuwa anataka hii unga ya ngano, lakini vile nilikuwa nafanya window shopping, niliacha soko ikiwa cheap, lakini leo hii nikaenda nikapata dola ndio iko cheap. Ndio nikaona wacha nimchukulie hii ya dola. Kwa sababu unajua ni team strong, ni mwenzangu, ni rafiki yangu, alinitrust, akanituma na nikasema wacha nimfanyie ile kitu yenye ningetaka pia mimi kama nilikuwa Gulf pia nifanyiwe, eh? Nisimfanyie vitu za hivi hivi. So nikaenda nikachukua, halafu hebu niwaonyeshe, si mnaona hii ni ya 192 na yenye nimenunua ni ya 179. Si mnaona na ni dola. So hiyo ndio ilikuwa cheap. Nikasema afadhali kununua hiyo cheap. Si chapo ni chapo ama ni aje wadau. Yeah. So hapa alikuwa amenituma Quencher na ile pesa tu yenye alikuwa ameniandikia ndio nimeenda nikapata, although hakuna hizo soda, zimeisha kabisa. Si mnaona? Alikuwa anataka ya 662 ya 5 liters, ile ya kuongeza maji ama ukitaka Quencher. Na as you can see, ukiangalia hapo hizo za 662 zimebaki color moja, zimebaki pineapple tupu peke yake. So mimi nikamchukulia tu, nilikuwa naangalia tu kwa simu hapa vitu zenye alini shortlistia. Haya, nikaenda tena nikaanza kutafuta tu zile vitu alikuwa ananiambia. Nikaenda kwa mafuta, alikuwa anataka mafuta na Rina ndio nimeona iko cheap na ilikuwa inauzwa 1199, that is 5 liters. 5 liters na ndio hiyo Rina ndio nimechukua yenye inauzwa cheap. Si mafuta ni mafuta, eh? Haijalishi, bora nimemnunulia zile vitu cheap cheap. Hata mimi ningekuwa mimi ningenunua tu hizo. By the way, this time naenda tu shopping na mtaona zile vitu nitanunua. Mi nanunuanga zile cheap. Ai, si bora ni zote ni the same. Kama ni unga ya chapati, zote ziko the same, ama kuna kuanga ingine imeongezwa sukari, ingine imewekwa chumvi. Si zote zinakuanga tu the same.
Yeah, so hizi ni vitu zenye nimemnunulia. Hizo ni maunga ya ngano, hiyo ni 5 liters ya mafuta, hizo ni masukari, alafu kuna masabuni, kuna sijui ma Ariel, hiyo ni Ariel na ni ya 2 kgs. Ni ya 2 kgs na hizi ni masabuni na hizi masabuni ni za 1 kgs. So alikuwa amenituma sweet. Hapa ndio kizungumkuti kimeingililia. Alikuwa anataka sweets za 50 bob. Mimi sikupata sweets za 50 bob. Hata hizi za 75 ni tule tunini tunaitwa Coca-Cola. Aya, hizi zenye nimeshika ni za 182 na yeye alikuwa anataka za 50 bob. Hizi ni lollipop, nazo zinauzwa 129. Aya, pia hizi za strawberry ni lollipop, lakini zilikuwa zinauzwa 112. So nikaona afadhali, mimi nikasema afadhali nimuongezee pesa zangu, at least hata pia mimi nitapata baraka. So nimemuongezea pesa, nikaweza kununua hizi za 112, lakini ni zile za zinaitwa aje, Big Daddy. Ni Big Daddy, yani ni lollipops, sio Big Daddy, lakini ni lollipops. Yeah. So ndio hizo vitu, ndio hizo nikapelekwa juu zinaenda mbali, nikaambia huyu mtu wa supermarket anifungie hizo vitu pole pole. Hizi ni vitu zake, nikaambia huyu mtu wa Naivas supermarket anifungie hizo vitu kwa sababu zinaenda kutuma zisimwagike ama zitokane. So as you can see hapa na by the way hizi vitu zinaenda Migori County, Migori Town. Mumeona hapo tukianzia hiyo video. So mimi unajua nasemanga afadhali nifanye vitu vizuri, matendo yangu mtu asione, lakini Mwenyezi Mungu aone ndiposa aweze kunibariki. Mimi sitakangi ati nisifiwe na binadamu. In fact natakanga mkinitusi, lakini Mungu anaona yale yenye nafanya. So hapo nikafungiwa. By the way hata ye mwenyewe sijamwambia. Nikanunua nini gunia. Gunia nimenunua ya 100 shillings. Alafu kubebewa hizo vitu from Naivas to, by the way hata tumeenda kwa Easy Coach tu, wakakataa wakasema hawatumangi mafuta, ati walituma mafuta sijui. Unaona hizo ni nguo zake zenye nimemnunulia za watoto. Actually, acheni niwaekee hiyo video yenye tumekata.
Mafuta tubebi. Weka pale kando. Leo tumsaidie vipi?
Mafuta mubebi. Kwa nini?
Mwenyewe alikataa, hiyo ndio hii. Alikataa kabisa.
Lita ngapi?
5.
Eh?
Ni lita 5.
Alikataa.
Ni lita 5.
Ilimwagikia bibi ya watu, watu wakataa. Unajua una bibi yako, kila mtu mzigo wake anaweka kwa pori. Ikamwagikia hiyo mafuta ikamwagikia bibi za watu.
Tumefunga vizuri zetu.
Hata ilikuwa imefungwa vizuri. Ilikuwa hata mgomba. Mwenyewe alikuwa hiyo box alikuwa amelipa 600.
Eh.
Mwenyewe alilipa 200,000. Mwenye kampuni. Akaandika hii barua ile ananunua hizi mabasi.
Twende pale.
Akasema isibebwe, hataki hata ikiwa inalipwa pesa ngapi hataki. Hiyo hiyo hasara nipate.
Hataki. Eh.
Akalia 600, alipe 200,000 cash. Kwa hiyo vitu walikuwa anasema anaenda kotini. Hatuwezi. Hiyo ndio sababu alikataa mafuta.
Eh? So hapa tumeenda Easy Coach wakakataa juu ya mafuta, ikabidi twende Guardian Angel. Sasa oneni video. Guys, sasa imebidi tukuje kwa ofisi ingine ambayo inajiita Guardian Office. Tukaachana na hiyo ya Easy Coach after wametuambia, usi unaona imeandikwa Guardian Parcel Office. Sasa hapa ndio tumekuja kutuma. Unajua ni rafiki yangu na singe mdisappoint. Kwanza vitu alikuwa ametutuma we tumezitafuta.